Swala nasema kwamba sio uzoefu, bali ni mistake ambazo za kawaida ya kimchezo, lakini nadhani kadri muda ulikuwa unaenda, muda unakwenda, nadhani uliona changes ambazo tulikuwa tunaendelea kufanya, mabadiliko yameonekana. Nadhani second half at least timu angalau imecheza kama timu zaidi. Swala si pressure, nadhani duniani kote pressure lazima iwe juu. Na haswa pale unapokuwa uko nyuma umeshafungwa. Kwa hiyo naamini kwamba kila wakati unatamani kushambulia, kucheza kwa nguvu zaidi, kuangalia kwamba unatafuta kusawazisha goli. Kwa hiyo nadhani ni pressure ya kawaida tu ya kimchezo. Kubwa la wachezaji wa Tanzania, kikubwa ni kwamba umakini. Umakini. Kwa sababu naamini kama wachezaji wangekuwa watulivu, wangekuwa makini, naamini kwamba mechi hii pengine sasa hizi tunaongea mengine hapa. Lakini yote kwa yote tunaendelea kufanya masahisho kadri tunapokwenda, kama nilivyosema, times za pili tumepoteza, basi tunarudi nyumbani kujipange kuhakikisha kwamba na sisi tunaanza ligi nyumbani. Nadhani kocha ajitahidi pia kufanya masahisho kila wakati, kuambia na wala kwa ndani ya 18 kule ameshafika, utulivu zaidi. Hata angalia kwenye ligi zetu za nje za wenzetu kwa Ulaya, ndani ya nje ya 18, ndani ya 18 mle uweze kukuta mchezaji pengine analipiga tu mpira ovyo ovyo pasipo sababu, au kupoteza pasi pasipo sababu. Ni kitu ambacho hapo ni akili ya mchezaji inatakiwa ifanye kazi sana.